Iko sawa, si ndio?
Wewe tujiandae, nimekuambia jiandae.
Safi.
Samakini dirisha liko wazi.
Liko wazi.
Ngoja tufungue dirisha.
Joto limekuwa nyingi. Inaitwa bonge la shida.
Mm.
Shemeji, tutatafuta feni usijali.
Azi.
Feni zitapatikana taratibu tu.
Twende live.
Yeah?
Twende.
Bwana, mambo vipi? Mambo vipi jamaa zangu? Mambo vipi once again, kama kawaida langu jina ni Ibrahim Salima alimaarufu Samakini, na ni siku nyingine tena kwa mara nyingine tena. Leo ni Alhamisi ama Thursday, wenyewe wanasemaga TBT, Throwback Thursday. Wenyewe tunapenda kuita chimbo za kale, lakini katika chimbo za kale leo hii tunaye bonge la shida. Hili ndio jina maarufu ambalo linafahamika zaidi, lakini ana majina yake mengine. Kumbuka leo ni siku ya Alhamisi, tarehe ikiwa ni 4 mwezi huu wa 6 mwaka 2026. Dakika zikawa zimekatika ngapi pale tangia saa 7 kamili? Dakika zimekatika 44. Kumbuka hii ni hustling za kitaa. Yani mambo ya mishemishe, mambo ya hapa na pale, mambo yanakuwa ni amazing kinyama. Siko peke yangu hapo mjengoni,
Twende twende, usiwatambulishe wageni, wewe twende wewe.
ninao wageni, lakini wakati nao wageni wanajiandaa kuja mjengoni, usiache kutufuatilia pale katika mtandao wetu wa Facebook page yetu TV Mtaani Mwatate. Tutumie comment zako pale, pongeza kipindi, lakini pia vile vile kuna namba ya simu pale 0769917260. Hii ni namba ya simu ambayo unaweza kusema ngoja nipongeze kipindi, ngoja ni wanunulie kopo la maji hapo mjengoni. Lakini pia vile vile una tangazo lako unataka kutangaza na sisi, piga namba hiyo ya simu. Una maoni na ushauri, piga namba hiyo ya simu, alafu mambo yanakuwa ni amazing kinyama. Lakini pia vile vile hapo hapo kuna pay bill ambayo ni kama sijakosea ni 400 222, alafu account number iko hapo. Hiyo unaweza kutusupport. Kama sasa hivi tuna shida ya wifi, wifi tuliopo nayo tunataka tubadilishe kutoka kwenye hii wifi kwenda kwenye wifi nyingine. Sasa tunaomba tafadhali tuwekee chochote kitu kwenye hiyo pay bill number, alafu mambo yatakuwa ni amazing kinyama. Tutakushukuru sana kwa sababu wewe ndo mdau wetu. Wewe ndo mdau wetu wa kwanza, wewe ndo shabiki wetu, na wewe ndo unayetupa nguvu sisi kuwepo hapa mjengoni. Hii ni Radio Mtaani FM, kipindi hewani ni Hustling za Kitaa. Sipo peke yangu, ninao wageni. Wageni karibuni sana.
Asante.
Mambo vipi mgeni?
Watu kwema.
Kwema kwema. Shemeji vipi?
Poa.
Mambo shwari eh?
Eh.
Kidogo sauti iko chini shemeji, hujachangamka shemeji. Sogelea mic.
Ah, tuko poa kabisa.
Uko poa? Mambo shwari?
Eh.
Kidogo tuende break, alafu tukirudi naona tutaendelea na hapo kwingine.
Jitambulishe kama shemeji hapo surprise. Baadaye akijitambulisha ndio mwite shemeji. Usimsindikize mwite shemeji. Ili watu wakaja wakajua mambo. Hapo hapo surprise. Na wageni wa biashara
Let's go, let's go, boy, let's go, let's go, let's go. Twenzetu, twenzetu, twenzetu. Twenzetu, twenzetu bro, twenzetu.
Ogi kama
Basi mimi najua net ndio inazingua. Vyovyote vile bwana wetu wenzetu bwana.
twende. Lazima uelewe.
Basi mimi najua ni net bro. Ikienda imeenda hiyo. Ikienda imeenda
Yaani wewe kuwajua watu usiwajue kwenye media, wajue nje.
nje.
Hapo wajitambulishe wenyewe. Twende.
Haya bwana, haina shida. Karibuni sana wageni.
Asante.
Mambo vipi bro?
Watu kama kawa.
Kama kawaida. Karibu Radio Mtaani FM.
Asante.
Kwa mara ya kwanza kabisa ndo naingia ndani ya Radio Mtaani FM.
Ndo nimeingia hata.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo ni sawa.
Mambo ni sawa eh? Kuna wale ambao wanatufuatilia sasa hivi ya muda huu wanatufuatilia, wapo hewani. Wanatamani kujua hawa wageni wetu ni wakina nane.
Oh.
Tuanze kwa haraka sana.
Mimi ni Leon Ng'ang'a ama useme Lestona.
Jina ndio Leon Ng'ang'a, Leostona, Listona.
Listona.
Hii Listona imetokana na nini?
Na bonge la shida.
Hili jina la Listona hili si ni jina lako la utani ama ni jina lako kamili
Ni jina ngoto ya
ya stejini, ya biashara?
Kweli.
Kwa nini ulijiita Listona?
Julie ni Leon.
Ehe.
Alafu kuna Stona.
Stona manake nini?
Stona ni jamaa moja.
Ehe.
Ndio mimi tu.
Lee ni Leon, Stona ni jamaa mmoja ambaye ni yeye tu. I say amazing sana. Hakuna Stona mwingine isipokuwa ni jamaa mmoja ambaye ni yeye. Moja kati ya vitu ambavyo tunavijua kwa Listona, tutaendelea kupiga naye story sana. Huyu Listona ni nani? Yaani huyu Leon ni nani zaidi? Yaani historia yake, amezaliwa wapi, amesomea wapi na maisha yake kwa ujumla. Tunapenda kujua kwa haraka zaidi.
Oh.
Ndio.
Mimi nimezaliwa Nairobi.
Ndio.
Lakini nilianza class 4.
Ndio.
Wundanyi.
Oh, ulitoka Nairobi ukaja Wundanyi ukaingia class 4. Okay.
Ndo nikaenda mpaka class 8.
Ndio.
Ndo nikaenda mwenyewe mpaka Tanzania.
Ndio. Ulivyomaliza class 8 pale
Bado sikuwa nimefanya mtihani.
Ndio.
Niliondoka tu.
Ukaenda Tanzania. Tanzania kulikuwa na nini?
Hakukuwa na mtu. Nilienda mwenyewe.
Ndio.
Nikakaa kwa nyumba ingine.
Ulikuwa umeenda kwa?
Kwa nyumba ingine kuna watoto.
Tanzania. Tanzania kwa Mama Samia.
Hata sikumbuki. Lakini nyumba ilikuwa na watoto. Ndo nikaanza form 1, form 2.
Ulianzia Tanzania?
Form 1, form 2.
Ndio.
Nikarudi huko na mzungu.
Oh.
Huku Kenya.
Karudi Kenya na mzungu, mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Ulikuwa umemuoa ama?
Hapana.
Alikuwa anakusponsor?
Alikuwa ananilipia tu.
Oh, alikuwa anakulipia shule. Okay.
Nikaja naye huko.
Ndio.
Ndo kukakaa kumrudisha.
Kumrudisha Tanzania.
Nilikuja mwenyewe.
Ndio, Kenya.
Ndo class 8.
Ukaingia tena class 8. Kumbuka pale ulikuwa uliingia form 1 na form 2. Ukaja Kenya.
Kenya nikaanza class 8.
Ukakaa naye Kenya. Ukarudi tena class 8. Oh, mzungu akarudi Tanzania. Class 8.
Na mwisho alitoka Tanzania.
Ndio.
Akarudi kwao.
Kwao ni Ujerumani, Uingereza?
Nadhani Ujerumani.
Akarudi huko sasa. Sasa wewe uko Kenya sasa. Darasa la 8 umerudia.
Nikarudia darasa la 8. Huku Mwatate.
Ndio. Oh, Mwatate. Shule gani?
Hiyo shule sasa iko.
Haipo tena.
Sasa haiko.
Ukamaliza class 8. Oh, sawa sawa sawa. Ile shule moja pekee yake naikumbuka ambayo haipo siku hizi. Lakini si kwamba haipo. Inaitwaje?
Taita Academy.
Okay, sasa Taita Academy sasa hivi haipo kweli.
Haipo.
Haipo kabisa. Kwa hiyo ukamaliza class 8. Baada ya pale
Form 1 nikaingia Kenyatta.
Ukaingia Kenyatta form 1. Okay, vizuri sana. Natamani kujua zaidi.
Form 2.
Ndio.
Nilienda huko Eldoret.
Ukaenda Eldoret form 2. Ukatoka Mwatate Kenyatta High School. Ukaenda mpaka Eldoret. Sasa
Na bado mzungu alikuwa analipia tu.
Oh. Kwa hiyo ina maana ulipomaliza class 8 ukaenda form 1 bado ulikuwa chini ya mzungu. Ukatoka hapo ukaenda Eldoret.
Bado ni mzungu.
Bado ni mzungu. Kwa nini sasa ulitoka hapa Kenyatta ukaenda Eldoret?
Ni babangu alinipeleka huko.
Oh, alikuwa anafanya kazi huko?
Hapana. Alikuwa huko. Lakini huko kulikuwa na nyanyangu.
Oh, ukaenda kuishi kwa kina nyanya kule.
Hata hivyo kwa aunti yangu.
Kwa anti yako. Aliona uende kule.
Kweli.
Okay. Sasa nataka kujua hapa. Umeniambia kwenu ni Wundanyi. Maeneo ya Mbengoni. Ama si ndivyo umesema?
Ndio kweli.
Alafu unaitwa Leon Ng'ang'a. Baba ina maana ni Mkikuyu.
Baba ni Mtaita.
Hili Ng'ang'a limetokea wapi?
Ng'ang'a ni mama.
Oh.
Mamangu alikuwa Mkikuyu.
Oh.
Nakupata sasa.
Lakini babangu ni Mtaita.
Oh, kwa hiyo ukatumia jina la Ng'ang'a.
Anaitwa Kenneth Mwabai.
Wapi?
Anaitwa Kenneth Mwabai.
Oh, Kennedy Mwabai. Okay, lakini mama ndo ni nani Ng'ang'a sasa?
Eh?
Mama anaitwa nani?
Mama alikufaga kitambo.
Oh, poleni, poleni sana, poleni.
Niko miaka 4.
Oh, poleni sana.
Alitoka duniani.
Oh, poleni sana. Pole sana bro. Kwa hiyo ukatumia jina la mama. Ndo baba akakwambia nenda kwa anti yako shangazi ambayo yuko Eldoret. Ukaenda kuishi na nyanya na shangazi pale.
Hata hivyo.
Sasa wale nyanya na shangazi ni kwa upande wa baba ama ni kwa upande wa kina mama?
Ni upande wa baba.
Wa baba. Ukaenda kuishi Eldoret sasa. Eldoret ukaingia form 2.
Form 2. Form 3. Nilirudi kuku.
Taita.
Nikapanda kule juu Kungu.
Oh, ukaenda Kungu sasa. Kutoka hapa nini Mbengoni mpaka Kungu.
Mpaka Kungu. Nikafanya form 3 na form 4.
Okay, kuna kitu nataka nikijue hapo. Kuna kitu nataka nikijue hapo. Baada ya wewe kutoka form 1 Kenyatta, ukaenda Eldoret, kwenda kusomea Eldoret. Ulipelekwa pale na nyanya ama bibi pamoja na anti shangazi. Ndio ulikuwa unaishi nao pale. Kwa nini sasa ulitoka pale ukarudi tena Taita? Hapo ndo nataka kujua hiyo story. Kwa nini ulitoka pale mpaka huku Taita? Ni kitu gani tena kilikurudisha Taita?
Juu wazungu alikuwa halipi tena.
Oh.
Nikifika form 3, mzungu alikuwa halipi tena.
Oh, mzungu aliacha kulipa.
Juu ya babangu tu.
Oh, kai kabisa sasa baba kurudishe huku.
Ndio hivyo.
Okay.
Juu babangu alianza kulalamika tu.
Okay. Sawa, hiyo story tuiweke pembeni ya baba. Tumekuja hapa form 3 Kungu.
Hata hivyo.
Inaitwa Kungu, ni shule hiyo inaitwa Kungu ama?
Iko Kungu.
Shule iko Kungu. Inaitwaje hiyo shule?
Sikumbuki.
Yeah? Oh, Elijah Mzae.
Elijah Mzae.
Okay. Asante sana shemeji kwa kutukumbusha. Japo jamaa wangu ameniambia nisikuite shemeji. It's okay. Sasa tumekuja Elijah Mzae hapa Kungu. Ukasomea form 3 na form 4. Ukamaliza. Okay. Maisha yako ya shuleni yalikuwaje?
Ni nzuri sana.
Hapo Elijah Mzae.
Juu form 3 na form 4. Sistangu alilipa.
Oh, sister yako wewe sasa. Okay.
Alilipa.
Alikulipia.
Lakini alikuwa yuko Kenya.
Oh.
Alikuwa Amerika.
Dadako yuko Amerika. Dadako mzazi kabisa.
Dadangu kabisa.
Wa kuzaliwa.
Juu mimi nilizaliwa kwanza.
Okay.
Dadangu akazaliwa wa pili.
Akafuata. Oh.
So kinisikia mimi niko 29.
Oh, uko 29 sasa hivi.
Yeye ako 28.
28 mlifuatana. Na yeye anaishi Amerika.
Ako Amerika tu.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa.
Wow.
Kweli.
Wow, very good.
Na sasa ameanza kusoma tu.
Anasoma Amerika. Okay. Hajaolewa, anasoma.
Hajaolewa.
Yeye anasoma. Okay.
Juu mwaka jana.
Mwaka jana ndio?
Alikuwa anafanya kazi.
Okay.
Lakini mwaka alitoka na kaanza kusoma tena.
Huu Okay. Sasa Amerika pale natamani sana nijue yale maisha pale, lakini sawa, anaishi kwa nani pale Amerika?
Anakaa mwenyewe kwake.
Anakaa kwake mwenyewe. Okay.
Ako na pesa.
Ako na pesa? Kwa hiyo anataka nitumie hata shilingi 2000 hapa.
2000 ni ndogo.
Dadangu bwana nitumie shilingi 2000. Sawa, tuendelee hapo. Ukamaliza form 4. Maisha yalikuwa ni mazuri sana. Sawa eh?
Kweli.
Yalikuwa ni mazuri pale Elijah Mzae.
Hata hivyo.
Ukamaliza form 4. Baada ya pale? Baada ya pale.
Ndo nilianza kuimba.
Oh, ulianza music.
Na nikampata huyu.
Ulipomaliza tu form 4 pap, ukaanza kuimba. Na ndipo huyu alipokuja.
Ndo nilimpata.
Okay.
Wundanyi ndo nilimpata.
Shemeji, karibu sana. Mimi naona sasa nirudi kwako. Maanake ameshakutambulisha tayari. Sogea kwenye mic.
Sawa, anasema kwamba alipomaliza shule form 4 alianza kuimba na akakupata wewe. Kwa haraka sana natamani kumjua shemeji anaitwa nani?
Mi naitwa Beatrice.
Ndio.
Ndio jina langu.
Beatrice ni nani sasa zaidi sasa?
Naitwa Beatrice Kinywa.
Ndio. Okay. Ulikutana na Bonge la Shida ama Bwana Leon wapi? Undani. Maeneo gani?
Tulikutania Mbengoni.
Oh, Mbengoni. Alikuwa na shughuli zake na wewe ulikuwa na shughuli zako, mkakutana pale. Mkaanzia maisha yenu pale. Ilikuwaje hiyo story ya kukutana kwenu?
Mi nilikuwa nilikuja kwanza, nilikuja Taita kama kuchapa hustle.
Ndio. Oh, by the way, kuna Kinywa hapo. Beatrice Kinywa. Huyu Kinywa ni watu wa wapi? Mlima ama ni watu wa Maua?
Watu wa Meru.
Meru. Okay, Meru inaitwa?
Though mi originally natoka Isiolo.
Oh, Isiolo. Isiolo pale ni kwa watu gani? Kwa Mawaria.
Isiolo tumechanganya kabila zote.
Ziko zote pale. Kwa hiyo si ya watu specific. Kwa hiyo sisi tunaenda na Isiolo, si tena Meru. Okay, ukatoka Isiolo ukaja hustling hapa.
Mwatate.
Au Mwatate ushafanya hustling eh?
But sasa venye ilikuwa too tough, nikapatana na beshte yangu wa Mbengoni, hata tulikuwa tumekuja hiyo hustle pamoja.
Ndio. Ndio.
Tukaona tukaachana na hiyo kazi, tukaenda Mombasa.
Ndio.
Tukakaa, so ndo akaniambia like nilikuwa niende home, but akaniambia nikuje like mamake akatupigia simu akatuambia tukuje tumtembelee, like nikuje nimtembelee before niende nyumbani.
Ndio. Oh.
So nikakuja Mbengoni nikakaa kwa beshte yangu. Then after hapo tukiwa hapo, so ndo like tulikuwa tunafanya morning run juu ya nini like
Ndio. Ya kukeep fitness
keep fit. Alafu so tulipokimbia siku ya kwanza, siku ya pili tulikuwa tunatoka around 5 asubuhi ama for something.
Ndio. No.
Tunakimbia kutoka Mbengoni mpaka Wundanyi, alafu tena tunarudi. So siku ya kwanza I think ya pili ya tatu hapo, yani sikumbuki ni which day, but hapo nikiwa morning run ndo tulikutana na Leon.
Na yeye wakati huo mkutana naye katika mazingira gani? Ya morning run na yeye mwenyewe ama?
Hata mimi sijui nini nilikuwa sijui. Anasemanga sijui kuna someone, I don't know, kuna mtu ni kama ama kuna mtu alimwambia kuna wasichana wanakimbia asubuhi, I don't know. But because ilikuwa 5 asubuhi na sijui ni nini alikuwa anafanya.
Bonge la Shida.
Bonge la tabu.
Bwana Leon Stona moja, Stona anakuwa Stona, Lee Stona, Lee Stona rapper.
Niambie man.
Maana pale Facebook naona kunaitwa Lee Stona, ni Stona rapper, si ndio?
Stona rapper.
Pale Facebook. Sasa hiyo moment ya kukutana kwenu nasema saa 11 ulikuwa unafanya nini pale nje?
Mimi.
Yaani wewe ulienda kufanya nini pale maeneo ya Mbengoni katika hiyo stream hiyo ya kukimbia kwake ya mazoezi yake, ulikutana naye wewe ukiwa unafanya nini? Yeye alikuwa anakimbia mazoezi, wewe ulikuwa unafanya nini?
Kwetu Mbengoni.
Oh.
Ni hapo karibu na barabara.
Okay.
Ndo nilitembea. Nikaketi. Nikaona na ameingia, ndo nikafunza.
Sasa hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza, usinipeleke mbio. Lakini wewe unaona unanipeleka mbio sasa. Hebu ngoja kwanza. Saa 11 hawa ndo wanaanza kukimbia kwenda paka Wundanyi pale stadium, si ndio eh? Kurudi. Mlikutana wakati mnaenda ama mnarudi?
Wakati
Wakati mnarudi. Sawa. Sasa wewe nje ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimeketi tu.
Tu asubuhi saa 11.
Ndo nimuone tu.
Oh, umeingia penyewe.
Niliambiwa niko na pana mpaka nimuone.
Safi, umeingia sasa. Hapo nilikuwa nataka mimi sasa.
Oh.
Ulishaambiwaga. Kuna mabinti wanakimbia kimbia hapa.
Kweli.
Na rafiki yako. Nani anaitwa rafiki yako?
Alikufa.
Oh, come on. Nikisikiaga hivyo basi moyo wangu unaumia sana. Poleni sana kwa pole kwanza wewe na pole kwa wafiwa. Kwa hiyo akakuambia kuna mabinti wawili huwa wanakimbia asubuhi. Wewe ukaona usinitanie.
Ndo nikatoka asubuhi. Nikaenda ndo nione ni kina nani.
Asante.
Nilipoona nilianza kuwafunza kukimbia.
Pap. Oh, tena wao walikuwa wanakimbia.
Na mazoezi.
Na wao ukaanza kuingiana na wao sasa kuwafundisha tunafanya hivi tunafanya vile.
Si mbali mali
Oh.
alikuja Mbengoni tu.
Okay. Sasa hayo mazoezi yalianza vipi? Mazoezi ya kati yake yeye na nyie sasa.
Tulikuwa tumemaliza nini, tulikuwa tumekimbia, so tuko tunarudi, tumefika Mbengoni.
Ndio.
Though penye tulikuwa tunaishi ni kishamba kidogo. Yaani Mbengoni alafu unashuka kidogo.
Oh, nyie, lakini wao walikuwa hapa barabarani.
Wao walikuwa barabarani. So yeye ndo alitusalimia, then akatuambia ngojeni niwasaidie mazoezi.
Ndio. Okay. Sawa, kuna yule sister ambaye yuko kule, mtumie hiyo link, huenda akatufuatilia alafu mambo yakawa mazuri zaidi. Huwezi jua kesho kuna nini. Bwana Leon, nimerudi kwako.
Yeah?
Ukawaona hawa warembo wawili wako katika mazoezi. Kama alivyosema yeye, ukamwambia bwana nataka nijiunge na nyie. Ukajiunga na wao kwenye mazoezi.
Hata hivyo.
Ukaanza kuwafundisha sasa. Ilichukua muda gani?
Muda mmoja tu.
Yaani ni how long ilichukua muda gani nyie kufundishana hayo mazoezi?
Oh. Si sana vile.
Ilichukua siku ngapi?
Siku moja tu.
Ilikuwa tu some minutes alafu si tukaenda zetu.
Baada ya hapo, yaani mimi nataka kujua kwamba kule kufundishwa mlikuwa mnafundishana. Baada ya siku hiyo hizo some minutes iliendelea ama mlishia siku hiyo hiyo?
Tuliendelea kufanya mazoezi but
Sio na yeye.
sio na yeye.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku hiyo moja peke yake. Lakini kuanzia pale ndo pakazaliwa.
Yeah, juu sasa after hapo mi nikakaa nikaona like unaona ukiwa kwa wenyewe huwezi kaa hivi hivi, then nishakula fare yangu ya kwenda Isiolo.
Ndio.
So nikasema like siwezi kaa hivi hivi, nikaamua acha nifungue ka biashara tu hivi.
Ndio.
So ndo nikafungua biashara yangu ndogo ya kuuza jaba. Juu hiyo ndo ilikuwa the easiest thing kupata.
Ndio.
So nilivyokuwa nikifanyia biashara yangu ndo sasa huyo huyo rafiki yake alimwambia tena yule yule msichana amefungua nini biashara pale Mbengoni. Yeye naye juu ni kama like
Alikuwa ameshaanza ku fall in love.
ni kama so huu rafiki yake akafuatilia akamwambia huyo
Marafiki wenzetu wazuri sana.
msichana amefungua biashara wapi pale Mbengoni. So yeye what he did, akakuja tukapiga story tu kama friends, then hata hakuomba namba.
No.
So but tulipiga story like kutoka asubuhi kama saa mbili, saa mbili, alikuja toka 5 ama 4
Ndio. 5. Kwani hebu ngoja kwanza. Hiyo 5 ya jioni.
ya jioni.
Okay, hapo sawa.
But tulikuwa tunaongea tu something with business.
Okay.
Then after hapo yeye akaenda nyumbani, mimi nikaenda zangu after nimefunga biashara. Then kesho yake huo beshte yake akakuja akanipromote, but akaniambia ananitumania pesa na M-Pesa. So hapo ndo kumbe alikuwa anampelekea namba.
Ndo namba ilikuwa okay. Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Bonge la tabu.
Ndio hilo.
Mambo ndo yalianzia hapo sasa kwa kuchemka.
Ni ukweli.
Come on. Hii ni amazing kinyama. Hiyo namba ilipatikana kiujanja sana. Ilikuwa ni mwaka gani?
2020.
Oh, mwaka juzi, mwaka 2020. Director nataka kusema kitu hapo. Kama ndo maana nikwambiaje, weka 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 hapo Mike. Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Kwa hiyo 2020 ndo mlikutana na mchumba huyo.
Hata hivyo. Juu nilikuwa kila form 4 2019.
Oh, 2019.
Nilikuwa nasoma form 4.
Ndio.
Na nilipomaliza 2020 ndo nilimpata huyu.
Huyu bibie.
Lakini 2020 nilianza kuimba tu.
Ulianza kuimba.
Bonge la shida.
Au bonge la shida, hiyo ngoma ulianza kuitengeneza 2020. Na kabla hujafika huko, sitaki huko tufike sasa hivi. Huko kuna kitu nakitengeneza ili kuileta hii bonge la shida. Kuna kitu nataka tukitengeneze ili iweze kuja.
Hata hivyo.
Sasa ni muda gani Ni muda gani ambao mlichukua baada ya kukutana sasa namba ikachukuliwa kupitia M-Pesa? How long mlichukua mpaka kuja kuamua kuwa pamoja? Na ni kitu gani ambacho kwanza tuanzie hapo, how long it does it ilichukua muda gani mpaka kuja sasa kuamua kukubaliana na yeye?
Like tulikuwa tu tunaongea, mi nikifanya business for some time, alafu ndo akaniambia like kuna biashara tunaweza hamisha hii business tuende Kungu.
Ndio. Ndio.
Tukaenda tukafungua pia base zingine Kungu.
Ndio. Kwa zikawa mbili. Kwa nyingine hapa chini, nyingine ikawa Kungu.
Alafu tukaona ya Mbengonyi haifanyi vizuri, tuka shift to Kungu officially.
Ndio.
Alafu sasa ndo tukafungua bado pia business ya hoteli pia pamoja kando na jaba ya hoteli na
Wow. Sasa hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna sehemu umeniruka hapo. Yaani kabla hamjaamua kuwa pamoja, wewe uko pale nani Mbengoni, unaendelea na biashara yako ya jaba. Na yeye rafiki yake amekuja akachukua namba kiaina. Mawasiliano yakaanza. Mimi nataka kama kujua kabla hamjafikia kuwa pamoja, mlichukua muda gani hapo mpaka mkakubaliana kuwa pamoja?
Sometime tulichukua sometime.
Yes, 2 weeks, 3 weeks, 1 month, 2 months.
Sikumbuki vizuri.
Lakini haikuchukua muda mwingi sana.
Haikuchukua muda mwingi sana tuseme, unajua mapenzi ya kweli unayajuanga. Lakini zile bandia pia unajua.
Bandia inajulikana na kweli inajulikana. Bandia ikoje? Bandia, hiyo bandia ikoje? Hayo mapenzi bandia yakoje?
Unaweza jua.
Unajuaje kwamba hili ni bandia? Through experience.
Instincts.
Kuna tu vitu na yale ya kweli unayajua kupitia
Instincts pia.
kuna vitu fulani unaviona kwake unajua hii ni kweli na hii ni fake. Kwa hiyo mkakubaliana. Kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Leon?
Alikuwa hardworking, alafu alikuwa straightforward.
Ndio. Straightforward, si wale watu kona nyingi. Kwa hiyo ndo kaona huyu hiyo tunaweza tukakubaliana tukaishi pamoja. Wa kwanza kumwambia mwenzie ni nani? Wewe yeye ndo alikwambia kwamba anakutaka ama wewe ndo ulimwambia?
Yeye ndo aliniambia ananitaka. Obvious.
Na wewe uko ushamtakaga mapema.
At first nilikuwa nimejua like tuko friend zone bado, like uzuri tulianza like kama kujuana kama friends kwanza, ndo akaamua ku break the news kwamba anampenda.
Okay, nyap. Hey bwana we. Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Pamenoga hapo. Kwanza huyu rafiki alikuwa anaitwa nani huyu rafiki yako wewe?
Ati.
Huyo beshte yangu alikuwa anaitwa Jen, ako Mombasa, ameolewa Mombasa.
Je, yuko wapi sasa hivi? Oh, ameshaolewa tayari.
So but mwenye tulikuwa tunakimbia naye ni sister yake.
Oh, dada yake. Kwa hiyo rafiki yako dada yake ndo mkao mnakimbia pamoja. Kwa hiyo hata haya mambo mengine yote yalikuja through dada yake sasa, kupitia dada yake. Okay.
Like oh, huyo beshte yetu mwenye alikuwa anaomba namba and everything.
Yaani yalipitia dada yake.
Mwenye alichukua namba yangu.
Yaani mpaka wewe unakuja kukutana na Leon, sababu kubwa ni yale mazoezi alikuwa akifanya na dada yake rafiki yako, si ndio?
Yaani mimi nilikuwa nafanya mazoezi na sister yake huyo beshte yangu.
Dada yake, si ndio dada sasa? Dada wa rafiki yako. Mko mnafanya naye mazoezi, ndio mkakutana na huyu bwana. Kwa hiyo kama msingekuwa mnafanya mazoezi na yule dada yake, huenda msingekutana.
Maybe.
Huyu dada yake ni nani?
Anaitwa Amina.
Yuko wapi?
I think currently pia yuko Mombasa.
Na yuko Mombasa, ameolewa huku ama yeye yuko na shughuli zake?
I think ameolewa.
Ulienda, ulitoka, mama alisema uje umsalimie, mkakaa siku sometimes some days, Ukaona kwamba ile nauli ushakula tayari. Sawa, eh? Ukaona hapa cha kufanya hapa ni kujianzishia biashara. Ile biashara ya jaba na ile familia uliokuwa unaishi kwao kwa kipindi hicho, walipokeaje hiyo biashara?
Walichukulia vizuri, alafu pia walikuwa encouraging, wakaniambia like ni focus vizuri nayo itanitoatoa.
Okay. Kwa hiyo mama ndo alikuambia hivyo ama?
Mama yake beshte yangu na nyanyake.
Na ulikaa pale for how long kwa hiyo familia kabla sasa ya kuamua ku shift kutoka Mbengoni kwenda kule Kungu?
Na Ni kitambo, sikumbuki.
Ni siku nyingi. Lakini labda kama miezi miwili mitatu hivi mpaka kuja kukutana na Leon.
Leon tulikutana nikiwa tu mgeni ndo nimefika Mbengonyi hivi.
Oh, mapema. Oh. Lakini kuja kutoka pale mlimaliza miezi kadhaa ndo mkatoka pale sasa mkahamia. Si ndio? Mimi natamani kujua kwamba baada ya nyie kukubaliana sasa muhamishe biashara, familia ilipokeaje hilo swala la kuhamisha biashara?
Walipokea vizuri cause wao wenyewe waliona challenges za pale Mbengonyi.
Okay. Wakaona kwa ulivyowaambia bwana nahamisha napeleka Kungu, wakawa wako fresh.
Wako sawa kabisa.
Ehe. Hawakukuuliza sasa kule Kungu unaenda kwa nani? Kukaa kwa nani?
I think walikuwa like nikiwa Kungu bado nilikuwa nakaa kwao. Nilikuwa nashuka.
Okay. Oh, kwa unapanda asubuhi unashuka. Okay, sawa sawa. Vipi Isiolo sasa?
Isiolo sasa walijua tu niko hustle.
Unajua kwa hasa.
Nikamwambia sasa unajua like huwezi advise a lady or a woman in love ni ngumu. So ilibidi nimejitetea niko hustle bado.
Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Tumeambiwa sasa mmetoka pale Mbengonyi, mkasema mnahamishia biashara wapi?
Hata hivyo
Kungu.
Kungu.
Kilichokusababisha wewe paka ukamwambia muhamishie biashara Kungu, hasa wewe katika mawazo yako ilikuwa ni kitu gani?
Juu mimi nilikuwa naona anachosa. Anachosa.
Anachouza. Oh, ehe.
Ndo nikaona ukipanda Kungu anazoza sana.
Ndio. Anazoza sana. Na pale Kungu ulikuwa wewe ndio ulikuwa unaishi ama mliamua tu kuhamia?
Mara kwanza ni mimi ndo nilikuwa naishi.
Ndio. Oh, kwa hiyo ulitoka hapa Mbengonyi kwenu nyumbani ukaenda ukaishi Kungu. Kungu ni kwa nani sasa?
Kungu ndo mimi nilianza kusoma huko.
Ulienda ukarent. Sawa, ulisomea Kungu, sawa, hiyo tuiache pembeni, ushamaliza form 4 tayari pale Kungu. Baada ya kukutana na bibie hapa, mkaamua kupeleka biashara Kungu. Ina maana mlikuwa mnaenda Kungu mkirudi, ama wewe ulikuwa unabaki Kungu yeye anarudi?
Mimi nilikuwa nabaki Kungu
Sawa, Kungu ulikuwa unabaki kwako magetoni ama kwenu nyumbani?
kwangu magetoni.
Ulipanga chumba. Okay, hapo sasa hapo nakupata vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo biashara ikahamia Kungu. Mkawa mnapiga sasa jaba na wewe unaendelea na mambo yako mziki, na mkafungua biashara nyingine nimeambiwa. Okay, sasa jaba mlienda kwa muda gani kabla mje mpate biashara nyingine?
Jaba ilikuwa tu si Kungu kwa mara kwanza. Nilikuwa tu natengeneza nyama.
Oh. Kulikuwa na biashara nyingine tena nyama.
Tulifungua nini? Tulifungua butchery, alafu jioni tunachoma mshakiki, then tukaamua kukutanisha na hoteli.
Wow. Wow, ina maana nyinyi watu bwana mlikuwa vizuri bwana.
Kweli.
Manake jaba, bucha, mishkaki pamoja na baadaye ikaja mgahawa.
Kweli tu.
Na maana nyinyi mlikuwa vizuri sana. Mambo yalikuja yalikuwa mazuri, si ndio?
Kweli.
Kabisa.
Sasa hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kumbuka hii biashara ni ndogo. Hii ya jaba ilikuwa pale ndogo. Pale Mbengonyi. Ukamshauri muende wapi? Kungu. Mna ile ile biashara. Kwa hiyo ile biashara kulikuwa kuna biashara nyingine kabla ya hii ama hii ndio ilizaa hizo zingine?
Hiyo ndio ilizaa hizo zingine.
Kwa hiyo ina maana ilifungua milango. Watu walikuwa wanatafuna sana. Kiwango kikapanda. Mkaamua kuja na bucha. Okay.
Then after butcher ndo tukakutanisha nao.
Ilikuwa chukueni muda gani? Kwa sababu unajua haya mnayoongea sasa hivi kuna watu wanatufuatilia sasa hivi. Ushaelewa? Hao watu wanajifunza kitu. Jaba kumbe inaweza kumtoa mtu sehemu ikampeleka sehemu nyingine. Sio kama naelewa? Sasa ulianza na mtaji wa jaba, mliuza kwa muda gani kuja kupata bucha? Naomba simu.
Tuseme haiku take long sana. Haiku take long kama some weeks.
Kama mwezi au miezi miwili, some weeks. Kuja kwenda sasa kwenye bucha.
Ndio tukafungua bucha.
But sasa like tuli start small, hatukuanza na nini, tulianza na kilo kadhaa ndo tukuje kushika.
Labda mlianza na mbuzi. Oh, okay, okay.
Then obvious kama bucha ilikuwa maybe saa zingine by kuje kujulikana, maybe ili tulikuwa like saa zingine venye tulianza na kilo kadhaa, changamoto hazikosekani.
Ndio. Ndio.
So ikabidi zenye zinabaki tuna nini, tunachoma mishakiki.
Ndio.
But sasa mishakiki ilikuwa inatutoa sana kuliko hata bucha nini, kuliko kuuza nyama.
Oh, kutoka hata bucha. Kwa sababu mna vile vipisi vidogo vidogo, vipande vipande vile mnaviunganisha labda shilingi 20.
Sasa juu tuseme mshakiki Wundanyi hiyo time town wanauza maybe hizo small pieces 4, maybe 4 at 20 bob. So si tulikuwa tunachukua kama ile piece mbili, like kenye tungeuza 4 20 hivyo hivyo, but
Ongezea labda moja au mbili.
tulikuwa tunachukua kama yani tunakata vipisi vidogo kiasi, but tunauza 10 bob. So at least ikuwa affordable hadi kwa watoto.
Oh. Ah, oh. Ile strategy moja amazing sana. Yaani mliangalia hapo, tukisema tuuze kama Wundanyi, tutakuwa tuna tofauti na wao.
Kabisa.
Tuwapunguzie vile vipande, sivyo vikubwa vile vidogo vidogo, tuuze kwa shilingi 10 10. Amazing sana.
Sana.
Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Bwana, bonge la shida, mkatoka sasa mkawa na bucha. Mlivyokuwa na bucha mkaendelea.
Kweli.
Bucha mishkaki. Bucha mishkaki. Baadaye Mungu akabariki mkafungua hotel.
Kweli.
Lakini bado pia jaba ilikuwa on.
Lakini
Oh, bado pia jaba iko inaendelea. Oh.
Hatukuwa tumefunga jaba.
jaba ilikuwa imefungwa mpaka baadaye tu.
Oh, mpaka baadaye mkaja mkarudisha tena. Okay. Kwa hiyo mkapiga jaba, mkapiga na nini, mlivyokuwa na bucha na mshikaki, mkaja mkafungua hoteli. Jaba mlisimama kidogo. Baadaye mkaja mkarudisha jaba. Aha. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Hapo mnaishi pamoja ama bado unashuka Mbengoni?
Hapo tunaishi pamoja tu.
Okay. Rasmi sasa kama mke na mume. Wa?
Kweli.
Hiyo ni 2020 hiyo, eh?
2020 mwisho mwisho ndo nilimwanza kukaa naye.
Okay. Asante. Tuende break kidogo, tukirudi tunaanzia hapo hapo, tuende safari ya muziki ilianzia wapi? Imestart. Baadaye tutafutia yale matangazo yale. Tuende na ile ndio?
Yaani nyumbani kwa sababu kama anapigia simu anapigia ile
Yaani kama ulikuwa kwenye mawazo yangu.
Twende kazi.
Eh?
Twende kazi.
Huyo okay, tumerudi tena. We back again kwa mara nyingine tena, hii ni once again. Kumbuka hii ni Hustling za Kitaa. Langu jina ni Ibrahim Salim alimaarufu Samakin in the house, na hii ni Radio Mtaani FM. Zikiwa zimekatika dakika ngapi pale? Tangia pale saa 8 kamili. Zimekatika dakika ngapi? 20 na ngapi hapo? 26 eh? Dakika 22 zimekatika tangia pale saa ngapi? Saa 8 kamili. Kumbuka ikifika saa 8 na dakika 50 tuna sign out, tutakuwa tushamaliza episode 1. Tutakuja kwenye episode 2. Ushaelewa? Kwa hiyo stay tuned, endelea kushikilia hapo hapo, tutakuwa na episodes of episodes za maisha ya huyu bwana pamoja na maisha yake ya kimuziki na mambo mengine mengi ambayo amekutana nayo katika maisha yake. Kumbuka tuko pale Mbengoni. Umesema sasa mwishoni mwishoni wa mwaka 2020, yani 2020 ndo mlianza kuishi na huyu bibie. Okay.
Hata hivyo.
Okay, sasa mimi nataka kujua kumbuka bibie ulitanguliza kutuambia kwamba mlikuwa marafiki for some times.
Ile siku sasa huyu bwana anakuambia bwana mimi kwako nimeisha, nimeoza kabisa na kuhitaji. Wewe ulipokeaje hizo taarifa?
Like tulikuwa tushaanza kuzoeana kama friends kwanza.
Ndio. Ndio.
Then aliposema hayo like hey.
Hapo ndo pagumu, ehe. Ukasema like what? Ehe.
But ye alikuwa straightforward.
Ndio.
See, like I want you as a girlfriend, I want you as a wife.
I want you as a wife. Moja kwa moja kwenye mshono wenyewe. Hakutaka kona kona nyingi.
Alafu tukakaa and we started life.
Ulipoambia I want you as a wife ulichukuliaje hiyo?
Like unajua like maybe mtu anaweza kuwa maybe na previous relationship, but hakuna mtu anakuanga straightforward, but alikuwa straightforward.
Ndio.
Like nikaona hapa like si matani matani ya kawaida.
Wakati huo, wakati wewe ulikuwa hauna previous relation. Ulikuwa huna mtu. Wewe wakati huo kabla hajakuambia ulikuwa huna mtu.
Hatuko in good terms.
Ulikuwa na mtu lakini you were not in good terms. Okay. Kwa hiyo alivyokuja I want you as a wife, ukaona kwamba huyu inawezekana
Ako serious because the previous was, alikuwa kama ni joka.
alikuwa ni joker, masiara matani mengi. Labda hapo hapo, achana na ile previous, hapo hapo alivyokuambia kwamba I want you as a wife, ushaelewa? Ili kuchukua muda gani kumwamini ama kitu gani kilikufanya wewe mpaka ukamwamini kwamba huyu yuko serious?
Juu ya vile tulikuwa like tumeanza kama friends, mazoea, and nilikuwa nishamlearn.
Ndio. Ushamsoma, ukajua huyu ni mtu aina gani. Okay. Bwana, kitu gani kilikusukuma mpaka ukasema bwana huyu anataka awe wife material na si girlfriend?
Juu kweli nilimpenda tu. Na nilimpenda sana, japo nilimfuata baada ya kukaa naye nilianza kumwongelesha, nampenda tu
I see. Ulimpenda tu, ulimpenda sana.
sana tu.
Hukuwa na previous relation?
Hakuna mwanamke nilikuwa naye, juu mwanamke nilikuwa naye huko Kongo sikuendelea kumpenda
Oh. Naye hamkuwa katika mawasiliano mazuri.
kabisa.
Okay.
Alitaka niende mpaka shuleni kwao, nikaona hapana.
Hapo fai. Okay.
Sikulala naye
Au kwa lala na hata kidogo.
hata kidogo.
Kila mtu alikuwa analala kwake. Safi sana. Lakini huyu kinywa Beatrice
Huyu nilitulia nikamwona.
ukasema sasa huyu ndo ubavu wangu.
Juu alikuwa analala kwangu tu.
Safi. Sasa bibi, turudi kwako. Mshakubaliana sasa, mshakwambia kwamba nataka uwe wife na wewe ukaona iko serious na ukakubaliana na yeye. Si ndio? Ehe. Kwenye akili yako haraka haraka kilichokujia kwenye akili yako ni kitu gani? Kwamba sasa naenda kuanza maisha ya kuwa mke na mume. Kwenye akili yako ni kitu gani kilikuja kwa haraka zaidi?
Chenye kilikuja kwa akili yangu ni like yes, nilikuwa naona sasa like maisha ndo yameanza.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Okay, it's a new thing, ni kitu mpya.
Ndio. Naam.
Kando na hivyo pia like kwa marriage obvious kuna what you expect.
Ndio, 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 ndio.
Alafu so chenye tulikuwa tu tunaongea ni jinsi tutajiendeleza.
Ndio. Na tayari ushaona mmetoka, kwa sababu hayo yote yanakuja kutokea ni baada ya, ni kabla ya ni pale ulipokuwa mbinguni ndio ulitamkiwa, ama mlivyopanda kule juu
Tulivyopanda kule juu.
ndio alikuja kukuambia. Kwa hiyo ukiunganisha mtu amekutoa mbinguni akakuleta Kungu na ile biashara akaiongeza, hapo bado hajakutamkia.
Bado.
Mkafungua bucha, mkawa mnafanya bucha na mishkaki, bado hajakutamkia.
Bado.
Mkaja mkafungua hoteli, Ikawa na rani hoteli, bucha, mishkaki, jaba, bado hajakutamkia.
Ajaba, Bado.
Ukaona huyu ndiye, this is it. Alivyokuja kukutamkia ukaona huna kipingamizi. Kwa sababu kama hayo yote
Kabisa, nilikuwa nimemlearn.
ukishamsoma, na si kwamba ni wale watu walikuwa nini tunataka sio kwamba walikuwa kimapenzi zaidi, huyu alikuwa kimaisha zaidi. Na ndio maana ukaona haiwezekani mtu tu from nowhere tupige hizi hatua zote na hajawahi kumtamkia swala kama hili. Kwa hiyo hadi anakuja kumtamkia leo hii, that means he is real. Hicho ndicho kilichokuja kwenye akili yako. Natamani kujua Isiolo, baada ya wewe sasa kuambiwa na Leon kwamba I want you as a wife, not as a girlfriend, hizo taarifa ulizipeleka, zilikuchukua muda gani kuzifikisha Isiolo?
Na swali kidogo. Hiyo shikilia sio. Mimi ningependa kuuliza kwa kipindi chote hicho mlichokaa, najua wewe ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Kulikuwa na picha gani sometime labda wanaume wanakuja wanakutania, huyu jamaa alikuwa anajisikiaje?
I think hata before nitamkie, like ni kama maybe siwezi jua, maybe pia friends wake ni kama walikuwa washa notice something yenye mimi sikuwa nimenotice.
Okay. By the way.
Unaona? So ni kama pia mabeshto wake maybe alikuwa ameshare to his friends kwamba namtaka huyu msichana.
Ndio.
But mimi nilikuwa bado friend zone.
Wewe ndio ulikuwa kwenye giza bado.
So but hata mtu yote angekuja hata kakaa hapo kwa maybe kwa hoteli kiasi ama kwa jaba kiasi akinotice something kama alikuwa jealous.
Oh, umeelewa sasa eh? Inaitwa bonge la shida.
Bonge la tabu.
Ulianza kumuonea wivu nani Beatrice bibie kabla hata hujamtamkia kwamba unataka kumuoa kama mke wako.
Ni kawaida tu.
Ni kawaida tu, kwa sababu ulimpenda sana,
Nilimpenda.
na ndio maana ukaona kila mwanaume anataka kusogea karibu na yeye, unaona kwa nini? Kwa nini kuchukua muda mrefu sana kumwambia kwamba unamtaka, unampenda awe mke wako? Kwa nini kuchukua muda mrefu sana? Na kwa nini ili kuchukua huo muda na ukamwambia direct I want you as a wife?
Yule muda kwanza alikuwa hapendi kusikia kitu yoyote.
Alikuwa mgumu.
Ndo nikakaka, ndo nikaja kumwambia tu.
Ina maana ulikuwa unamtafutia muda mzuri. Kila ukitaka kumwambia moyo na mwingine anakuambia ngoja kwanza.
Hata hivyo
Kila ukitaka kumtamkia moyo unasema ngoja kwanza.
moyo wangu tu.
Ngoja, Samakin, mimi nakwambiaga kila siku, anayekupenda kweli kukwambia neno na kupenda linachukua time sana, lakini mwenye yule kukutamani alafu upendo uje juu anakurupuka tu nakupenda, alafu mnapokaa ndo mnaanza sasa ile
Hata hivyo. Oh.
thank you, asanteni sana. Inaonekana kweli upendo upo. Tuendelee.
Unajua wanasemanga relationship nzuri huanza na friendship. Mzoeane kwanza as friends.
Mjuane tabia nini?
Ulearn tabia zake, umlearn vizuri, alafu maybe ndo utaona huu ni naweza like tunaweza make the next step ama bado.
Ndio.
Ama hatuwezi.
Wakati huo ashakutamkia sasa, maisha yanaendelea. Natamani kujua ili kuchukua muda gani kufikisha taarifa pale Isiolo.
Kule Isiolo like okay, walikuwa wanajua niko hustle.
Ndio.
So nilikaa kama like 3-4 months. Tuseme roughly 6 months. Ndo ili hata sikuja nikasema, by the way, nilimwambia tu Leon nataka kwenda nyumbani kidogo, nataka kwenda nyumbani.
Ndio. Naam. Ndio.
So juu pia like nilikuwa nimekaa like hiyo 2020 nilikuwa nimekaa kaa sijaenda nyumbani cause nini curfew and the corona ilinikuta Mombasa.
Okay, ndio.
So ndo nikakuja Taita kulipofunguliwa.
Naam, naam.
So
Hiyo ni 2021 sasa.
hiyo ni 2020. Sasa nilikuja kwenda nyumbani 2021 mwezi wa I think mwezi wa 4.
Ndio.
So but yani tuseme like tulipo move in Tulipo move in sikukaa sana.
As a wife and husband.
Sikukaa sana. Mungu akatubariki. Mungu alipotubariki na mapema. So nilipoenda nyumbani.
We. Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Makini sana.
Unasikia? 2022 niliacha mambo huko Kongo, nikaingia ndani
Sasa huko tutakuja, kuna kitu hapa.
kurekodi watu.
Kuna kitu tunataka kuambiwa hapa sasa hivi kwamba ilikuwa ni 2021 hiyo.
Oh, ndio hivyo.
2021.
Ndo Mungu alitubariki.
Tuseme like hiyo 2021 nikienda nyumbani nilikuwa tushabarikiwa tayari.
Walikuwa na ball.
So sikuwa na a lot to explain.
Walipofika pale walijua tu.
Walijua, na walipojua ndo wakaniuliza mwenye mhusika ni nani, nikawaeleza, so it was easy.
Muhusika. Kwa hiyo nashauri hata watu wengine usitaki kupata muda mwingi sana kujieleza, wewe pata kitu. Wakienda watakiona wenyewe, watauliza mwenyewe ni nani, alafu inakuwa simple.
Ikakuwa simple cause
Mapokezi yalikuwaje baada ya kwenda ukiwa katika hali hiyo na wakakuuliza ukawaeleza mapokezi ya watu wa Isiolo hasa wazazi yalikuwa ya aina gani?
tuseme baraka ni baraka.
Ndio.
Haswa kwa mzazi anafaa akichukulie kama baraka.
Ndio.
Cause akianza kupinga like
Ndio, italeta ukakasi. Okay. Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Umemruhusu sasa bibi ameenda Isiolo, umebaki peke yako. Aha.
Lakini kukaa sana ndo amerudi ghafla.
Ndio.
Kweli.
Akaona hawezi akamwacha Leon peke yake. Ngoja turudi tukaendeleze yale tuliyoyaanza.
Kweli tu.
Na nataka bado kujua umekaa kwa muda mrefu kama marafiki. Upande wake nishausikia. Wewe ile siku namwambia bwana, I want you to be my wife. So girlfriend, I want you as my wife. Ulivyomtamkia ile kauli, ilimchukua muda gani yeye kukuambia ndio?
Hakumchukua muda mwingi, ni siku tu.
Kama miezi mingapi hivi? Akasema sawa. Ni kwa sababu tayari mshakaa mkajuana vizuri.
Tulikaa sana.
Wakati anasema sawa, director una kitu unataka kuongeza hapo?
Mimi nataka nijue bonge la shida. Ulijipangaje mpaka unatamka?
Mpaka
Unaenda kutamka kwamba nataka uwe mke wangu. Yaani kitu gani kilikusukuma, au ulijitia moyo au ulifanya mazoezi?
ni vile nilikuwa nakaa na yeye, baada ya miaka nilikuwa napana onda kwa mke wangu, ndo nikamwambia nampenda.
Ndio. Unataka uwe mkeo.
Nataka mkeo tu. Juu hivi alikuwa ni mtu anakaa kwangu sana kweli.
Ndio. Okay. Alivyokubali.
Kwa kipindi kile anakaa kwako sana. Kwa hiyo kulikuwa na mambo yanaendelea chini chini, ama mlikuwa marafiki?
Hebu ngoja kwanza. Kuna amesema
Alikuwa anakaa kwake sana.
kwake nyumbani.
Kibiashara, but saa zingine ningepitia kwenye alikuwa anaishi, maybe kama nataka kuchukua kitu, unaona, but
Oh.
Oh.
tuseme venye alinitamkia hivyo tukaishi pamoja, like tuseme hapo pia kwa friendship, tuseme si eti ili take time sana ili friends, no.
Oh. Mlichukua how long? Miezi miwili, mitatu, minne, mitano
Tuseme kama 2 or 1.5, si sana.
months. Kwa hiyo mambo yenu yalifanyika haraka haraka sana.
Haraka haraka, 'cause mimi huwa nasema like ukipata like mapenzi ya kweli hayana upinzani sana.
Ndio. Kwa hiyo hukuwahi kukaa nyumbani kwake kabla hajakutamkia?
Nilikuwa napitia tu.
Kumsalimia unaenda.
Maybe nimempitia tunaenda kazini.
Alafu mnashuka mnamwacha nyumbani, wewe unashuka zako Mbengoni au anakupeleka Mbengoni?
Ananishukisha mpaka Mbengoni, saa zingine mpaka kwenye naishi.
Anakupeleka paka pale chini kabisa.
Lazima achunge we.
Sasa wakati amesema ndio, Nakubali sasa wewe uwe mme wangu sasa. Ni kitu gani? Yaani ulijihisi vipi?
Nilijisikia juu 2021 nilipata mtoto wangu wa kwanza.
Mwezi wa ngapi huo?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Kwa hiyo ina maana hayo mahusiano yalianza 2020 huko nyuma.
Sasa mimi ningemuuliza bonge la shida.
Ndio. Sogeza mic, sogeza mic.
Mfano angesema hapana tufanye biashara. Ungejisikiaje?
Nani angesema hivyo?
Yeye sasa
Yeye shemeji angesema tufanye biashara.
mimi nataka biashara,
Ungejisikiaje?
Ningeweka tu.
Ungebweka
tu. Alafu nitafute mwingine.
Lakini akili yako ilikuwa haipo kwenye kutafuta mwingine, ilikuwa ni
kweli. Ndio maana nikabaki nikimwambia nampenda tu. Na alivyokubali nilitulia mimi. Nisitafute wengine.
Natamani kujua sana muziki ulianza mwaka gani rasmi kuingia studio kurekodi, lakini tuifanye hiyo episode ya pili. Kwa sababu naona muda umeshaondoka. Sasa hivi tunaelekea dakika ngapi hapo? Dakika 50 eh? Dakika 50 zinafika, si ndio?
39.
39, bado dakika 11 to sign out, sawa eh? Bado dakika 11. Natamani kujua sasa ashakubali. Amekubali kwamba atakuwa mke wako na sasa ametoka pale Mbengoni. Bibi, natamani kujua pale Mbengoni sasa umeenda ukapeleka taarifa. Wakati huo wote bado nani rafiki yako yupo?
Alikuwa.
Wakati huo wote. Bado dada yake yule Amina alikuwepo?
Alikuwa.
Na wazazi wake. Sasa unaenda kupeleka taarifa mpya kwamba bwana umetamkiwa hapa, I want you as my wife. Sawa eh? Na wewe ume accept. Maana kama anavyosema yeye ulikubali siku hiyo hiyo. Kwa sababu tayari mshatoka muda mrefu, mmejuana sana yani. Ushamchunguza, umemjua, labda hata kwenye moyo wako alishaanza kukuingia labda, let's say. Sasa unaenda kufikisha taarifa mpya. Zilipokelewaje pale? Achana na Isiolo. Maana tumeanzia Isiolo kabla ya hapa Mbengoni. Familia unayoishi nayo sasa. Walipokeaje?
Tuseme hawakuwa na ubaya yoyote juu walikuwa wanamjua.
Okay. Walimjua ni kijana wa aina gani? Mama yule mama yenu sasa alisemaje? Kwa sababu lazima taarifa ziende kwa mama labda na baba, si ndio? Ama baba hakuwepo?
Ilikuwa ni mama
na wale marafiki sasa.
Na rafiki zangu na nyanya yao.
Walipokeaje sasa? Yani bana, mimi nimepata mtu mchumba mume ambaye anataka kunioa kuishi na mimi. Umeenda ukawaambia kwanza marafiki zako, nafikiri ndio utakuwa wa kwanza kujua. Alafu ije kwa bi mkubwa pamoja na nyanya na bibi. Marafiki kwanza walipokeaje hili swala?
Tuseme walipokea vizuri cause walikuwa wametuona follow, yani walikuwa wametuona pamoja. So pia I think walikuwa
na hisia, wanajua hapa kuna kitu kinaendelea. Amina na yule mwingine unasema ni nani?
Jane.
Na Jane walikuwa wanasema hapa kuna kitu kinaendelea between hawa watu wawili.
I think hadi huyo mamake, hadi nyanyake.
Wote walikuwa walishaanza kuhisi.
Mimi nahisi hawa rafiki zako walikuwa wakuchimbi kidogo wakikuona, we huyu tunaona kama vile
Hawasemi kuna venye, wenyewe wanasema kuna venye.
Tunaona huyu jamaa si alikuwa wachimbi kabla jamaa hajasema. Huku marafiki walikuwa
alikuwa kuulizi pale.
Lazima walikuwa wananichimba. Wananiambia hapa tunaona lazima kuna kitu lakini unatuficha.
Unatuficha.
Mimi nikamwambia asa unajua ile lazima usipayuke mambo yako.
Lazima you beat around the bush.
Kwa hiyo inavyoonekana hata wewe mwenyewe kwa kipindi chote kabla jamaa hajatamka lakini nawe ulikuwa tayari ushaanza
hajakutamkia, kumfeel.
Tulikuwa like tulianza friend zone. So lakini hao marafiki zangu wakaanza kusema hawajai muona huyu like akiwa that someone hiyo design. So hapo ndo alianza kuniingilia.
karibu sana.
Kwamba ni mtu ambaye kijijini pale Mbengonyi ama Undani anafahamika si mtu wa aina hiyo ya watoto wa kike.
Alikuwa na marafiki, lakini I think walikuwa wanaona that is too much.
Ya kwa kulikuwa imezidi. Ilikuwa imepitiliza. Wakaona kwamba hapa
Mpaka ati kufanya biashara pamoja.
How like how?
Saa zingine anaweza shuka Kungu, anaweza toka Kungu akashuka na akakuja Mbengonyi only because anichukulie jaba, maybe imekuja na gari.
Ndio.
Unaona? Like ilikaa fishy and I'm very sure ilikuwa fishy hata si kwao peke yao, ilikuwa fishy si kwao peke yao, ilikuwa fishy mpaka kwa maybe ilianza kuwa fishy mpaka kwa rafiki zake, na I think hadi unaelewa mambo ya nyumbani nyumbani, hadi wale wa mama wa pale Mbengonyi wenye wanauzia pale stage.
Na wajua we.
Juu niliulizwa such a question like mbona Leon anakuja anashindia hapa pa, hiyo ni before hata tuhame Kungu. Anakuja anashindia hapa pa, mnapiga story the whole day.
We.
So hapo lazima, si unajua lazima watu waongee.
Mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba unisamehe.
Naomba
Hapana, sijakukosea, ninalia kwa furaha, mapenzi unayonipa sijawahi kupata.
ninalia kwa furaha, mapenzi unanipa sijawahi kupata.
Hii ni amazing kinyama.
Hata hivyo
Yaani bonge la shida.
bonge la tabu.
Unachukua muda wako mwingi kwenda kukaa kwa Beatrice.
Nikampata tu.
Hii tekniki yake kubwa bwana.
Ilikuwa amazing.
Amazing. Amazing kinyama.
Kinyama yani, I said, da, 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 da. Big up sana bonge la shida. Hongera sana.
Bonge la shida.
Hata hivyo
Yaani wale wanani wanasema Igwe.
Igwe, Igwe, Igwe.
ndio hivyo.
Malizia hapo kwingine. Bwana, ni moja kati ya technique amazing sana.
Kweli.
Sawa, ushafikishia, wameshajua sasa kwamba sasa unatarajia kuolewa na Leon. Wakakubless.
Walikubali, hawakuwa na pingamizi cause I think maybe kitu kama hii ilikuwa pia on their minds.
Ndio. Ndio.
Walianza kushuku mapema hata before.
Hii unaweza kaandika script hii. Bonge la shida.
Bonge la tabu.
Mimi napenda sana, napenda sana. Hii story ni nzuri.
Hata hivyo.
That is why natamani hii story tusiishie hapa hapa. Kwa sababu huko mbele kuna vitu vingi sana viko mbele.
Hata hivyo.
Mpaka kufika hapa leo hii tumefika, ni mkono wa Mungu umetumika sana. Mshaelewa? Na mna historia moja nzuri sana. Yaani hata mtu mwingine anayetufuatilia sasa hivi anatamani kusikia more of your story.
Oh, sawa.
Mshaelewa? Ile ambayo anatufuatilia sasa hivi. Sasa tusiende mbali, tuachie hapa.
Haya.
Tuachie hapa, lakini tutakapokuja tutajua sasa baada ya kuwa na hizi biashara zako zote, tunakuja kwenye mziki. Kitu gani kilichokuingiza kwenye mziki ndani rasmi?
Oh. Sawa tu.
Umenielewa eh? Lakini kabla hatujamalizia, tuambie tu just a hint, ni kitu gani kilichokufanya ukaingia kwa mziki rasmi?
Oh. Kuna gavana moja kutoka Mbengo,
Werugha.
kutoka Werugha.
Governor.
Nani MCA wa Werugha?
Alikuwa ni nani?
Alikuwa anaitwa nani?
Aliyekuwepo before 2020.
Alikuwa anaitwa Jason Tuja.
Oh, Tuja.
Sasa yeye Leon alikuwa anaimba tu, ile tunaelewa kama like just a local, yani kuimba imba tu, ni talanta ilikuwa ndani yake.
Ndio. Ndio.
But sasa huyo Jason Tuja.
Ndio. Achia hapo. Achia hapo. Jason Tuja ndo mtu aliyeona kipaji cha Leon, akaona kwamba hiki kipaji kinaweza kutoka hapa, sijui aliona nini. Kwa hiyo episode ya pili tutajua Jason Tuja aliona nini kwa Leon, alafu akaamua kufanya nini, hatujui. Tegea hapo, tutaendelea kujua mengi zaidi yanayohusiana na Leon pamoja na Shemeji na Beatrice pamoja na Jason Tuja. Tutajua mengi sana yaliyo kuanzia hapo kuendelea.
Tuonane kipindi kijacho, tukutane hapa hapa wakati tutawaambia ni siku gani na tarehe gani na kipindi kitakuwa ni kipindi gani. Lakini stay tuned, endelea kuwa pamoja na sisi. Lakini neno moja la kuaga wa mashabiki zetu na wale wanaofuatilia sasa hivi. Tuagie mashabiki.
Tuage vipi?
Aga, sema goodbye kwa mashabiki kwa sababu tunaandaa episode ya pili.
Mimi nawaambia kadini tu. Tumeweza kuongea tu.
Ndio.
Lakini baadaye tutarudi hapa tu.
Ndio.
Na tutaongea vizuri zaidi ya hivi.
zaidi Asante. Asante. Bibia?
Mimi ningewaambia asanteni kwa kutusikiliza.
Ndio.
Na more is coming.
Ndio. Asanteni kwa kutusikiliza, kutufuatilia, lakini more is coming. Hii ni kwa niaba ya Radio Mtaani FM. Big up sana mashabiki wetu. Tunawapenda sana, tunawakubali sana. Hii ni episode 1. Episode 2 itakujieni wakati wowote, na this time round itaambatana na posters. Tutawatumia posters ili mtufuatilie zaidi na zaidi. Stay tuned. Langu jina ni Ibrahim Salima, wageni wangu walikuwa ni Mr. Leon pamoja na Beatrice. Tulikuwepo nao mjengoni. Hawa ni Mr. and Mrs. Ya? Tumeona historia yake. Ukitaka kujua kama umeona ndo kwanza unajiunga na sisi, rudi kwenye channel ukaangalie mengi mazuri tulioongea na hawa mabwana, utajifunza vitu vingi. Lakini endelea kufuatilia episode ya pili, tutaitangaza siku si nyingi ili tuweze kujifunza mengi zaidi kuhusiana na yale maisha yao kwa ujumla, challenges, muziki na vitu kama hivyo. Kuna mengi sana yanakuja pale baadaye. 0769917260, hiyo ndio namba yetu ya simu. Tupigie kwa ajili ya matangazo, tupigie kwa ajili ya maono na ushauri, tutumie ujumbe. Lakini pia kama una kazi unataka tufanyie coverage, piga hiyo namba ya simu, tutapokea. Tutakuja kufanya live streaming, tutakuja kufanya video coverage na mambo mengine mengi sana. Hadi kipindi kijacho, lakini shukrani za dhati zimwendee Mr. Director himself, the one and only, anayesababisha mambo yote yanaenda vizuri, anaitwa Saleh Suleiman Humbwaga ali maarufu Mantuze. Yeye ndo anasababisha mambo yote hapa yanaenda vizuri. Wewe unaniona, unaona engo zimetulia, light iko vizuri, sauti imekaa vizuri. Ni mtu mmoja anaitwa Mantuze. Shukrani za dhati sana kwake, lakini pia shukrani kubwa nyingi za kutosha ni kwake Maulana. Ale kabla hajafika kwa Maulana, shukrani nyingi kwenye nyinyi mashabiki ambao wanatufuatilia, lakini shukrani za the most high kwake Maulana alifanya mimi na wageni wangu pamoja na director kuweza kuwepo hewani kama hivi. Asanteni sana na muwe na wakati mwema. Tayari bosi?
Anajua.
Tuandae siku gani nyingine?
Leo ni Thursday.
Thursday, yeah? Tuandae Thursday.
Labda Monday.
Monday. Monday, yeah. Sasa ni nikuombe kitu kimoja.